Imekuwaje leo turuhusiwe kwenda kuhiji Maka? Si makafiri? Qur'ani si inasema makafiri ni najis, mushirikina ni najis, wasikurubie tena nyumba ya Mwenyezi Mungu, si iko ndani ya Qur'ani? Daulatu tauhidi wa daulatu Qur'an, imekuwaje waruhusu makafiri wende kuhiji? Kuna mubariri gani? Mbona Ahmadia ameambiwa asihiji? Hawa mashia mbona wanaruhusiwa wakahiji? Nani makafiri? Na si kwamba wanahiji wawili watatu. Ukiwa pale hija, ukitaka kujua kwamba ile hija ni ya mashia, wewe sema tu sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad, alafu usikie ile wale watu pale hija watakavyomswalia Bwana Mtume, watamswalia vipi? Ndio utakapojua ile hija kwa ujumla wenyewe ni Ahlul Bait. Kwa si kwamba ile tarkhisi wanapewa watu wawili watatu wakahiji. Ndani ya daulati tauhid Saudia, manatiq sharqia, Ahsai, Qatif, wanaoishi ni mashia kutoka huko mpaka Bahraini huko. Mbona hawaambii hawa ni washirikina? Sasa faqtuluhum fa innahum mushrikun. Kwa hiyo kielimu, ndugu zangu, unapotaka kuzungumza kadhia ya kielimu, kuwa na amana ya ilmia, zungumza jambo kwenye uhalisia wake.
Sasa huwa kuna swali linauliza mara kwa mara ambalo tunataka tulipatie majawabu yake. Swali ambalo huwa linaulizwa mara kwa mara kwamba ikiwa mashia ni makafiri, mbona wanaruhusiwa kwenda hija? Tumeelewana hapo? Kama mashia ni makafiri, kwa nini wanaruhusiwa kwenda hija? Ma huwa aljawabu? Jawabu ni kwamba mashia wanaruhusiwa kwenda hija kwa sababu nchi ya Saudi Arabia, Almamlakatu Alarabiyatu Saudia harasaha Allah, kwamba mtu anapokuwa anaomba visa ya kwenda hija hawampi sharti la kuandika madhehebu yake. Yani hapewi sharti kwamba katika visa kwamba labda kumeandikwa kwamba yeye ni Sunni au ni Shia au ni Ibadhi au ni Sufi au ni la. Wao katika visa anaweka sharti la kwamba mtu ambaye anaenda kufanya hija anatakiwa awe Muislamu. Kwa hiyo ukienda ubalozini ukaomba kwenye ubalozi wa Saudia ukasema mimi naomba visa ya kwenda Saudia kwa lengo la kufanya hija, wanakuuliza wewe ni Muislamu? Unasema naam. Hawakuulizi wewe ni Shia, hawakuulizi hivyo. Wanakuuliza kwamba je, wewe ni Muislamu? Unasema naam, mimi ni Muislamu. Khalas. Ukishasema kwamba wewe ni Muislamu, hapo unapewa visa. Ukishasema kwamba wewe ni Muislamu, kwa kitendo cha kusema wewe ni Muislamu hawakupekui pekui wala hawakufuatilii. Kwa nini? Kwa sababu unajua kwamba katika kila nchi lazima apatikane Muislamu. Yaani nchi zote duniani au nchi nyingi duniani wanapatikana Waislamu. Kwa hiyo akipatikana Muislamu katika nchi hiyo akasema kwamba anataka kwenda hija, anapatiwa visa bila ya kuulizwa kwamba yeye yani ni mfasi, kwamba ni Shia au ni Sunni au kadha. Hilo sharti hawana la kwamba ni Shia au ni Sunni. Wao wanamchukua kila Muislamu, kila ambaye anajiita Muislamu. Hilo ni jawabu la kwanza. Jawabu la pili ni kwamba yani sisi masunni tunaitakidi kwamba mashia ni makafiri na wao Shia Ithna Asharia, kwa sababu hii shubha imetolewa na Shia Ithna Asharia, Al-Ja'faria, Al-Imamia. Hii shubha ndio umeitoa. Sisi masuni tunaitakidi kwamba mashia ni makafiri wote, na wao mashia Ithna Asharia wanaitakidi kwamba Shia Ismailia ni makafiri. Yani sisi masuni tunaungana na Shia Ithna Asharia kwamba Shia Ismailia ni makafiri. Naeleweka vizuri mashaikh? Sisi masuni tunaungana na mashia kwamba Shia Ismailia ni makafiri. Kwa nini? Kwa sababu Shia Ithna Asharia wanaitakidi kwamba Shia Ismailia ni makafiri kwa sababu Shia Ismailia hawakubali kwamba Musa al-Kadhim ni imamu, na katika itikadi ya Mashia yoyote yule ambaye haitakidi uimamu wa yoyote katika maimamu 12 wa Mashia, akawa haitakidi hata uimamu wa mtu mmoja katika maimamu wao 12, basi huyo ni kafiri. Hayo ameyasema Al-Mufid katika Al-Ihtijaj, na wamesema wengine wengi, Al-Khumaini katika nani, katika Al-Hukumatu Al-Islamia, akina At-Tabatabai na wengineo wote wanataja kwamba yani yoyote ambaye haitakidi uimamu, imama ya yoyote katika maimamu 12 wa Kishia, huyo ni kafir. Akina Al-Khui, maimamu wote, maulama wote wa Kishia wanaitakidi hiyo. Kwa hiyo sisi hapa Ahlus Sunna wal Jamaa na Mashia Ithna Asharia wote tunaungana, tunaitakidi kwamba Shia Ismailia ni nani? Ni makafiri. Lakini malajabu alujabu, hawa Shia Ismailia nao wanaenda hija. Sasa tunawauliza Shia Ithna Asharia kwamba mbona nyinyi mnawakufurisha Shia Ithna Asharia wakati huo wanaenda hija? Kwa nini nyinyi Shia Ithna Asharia mnasema kwamba Shia Ismailia ni makafiri? Mbona kama mnawakufurisha, kwa nini wanaenda hija? Kwa hiyo tafuteni jawabu hapo, kwa nini Shia Ismailia wanakufurishwa na wanaenda hija? Na tukiwa hija tunawaona ndani ya msikiti wa Mtume, tunawaona katika Masjid al-Haram Makka, tunawaona katika mahema, tunawaona maeneo mbalimbali. Kwa nini na nyinyi mnasema hivyo? Kwani mtu kwenda hija ni ruhusa? Mtu kuruhusiwa kwenda hija ndiye amekuwa Muislamu? Kwa hiyo jawabukum fi hadha jawabuna fi dhaka, jawabu lenu katika hili la Shia Ismailia ndio jawabu letu katika nini? Katika sisi kusema kwamba nyie Shia Ithna Asharia ni makafiri. Hilo ni jawabu la ngapi ya ikhwa? Ni jawabu la pili. Naona yani katika faida ni kwamba baada ya kufa Jaafar as-Sadiq, alipokufa Jaafar as-Sadiq, Mashia waligawanyika, walitofautiana. Kuna mashia ambao waliona kwamba imamu anatakiwa wewe ni Ismail ibn Jaafar as-Sadiq, na Shia Ithna Asharia wakaona hapana, imamu anatakiwa awe ni Musa al-Kadhim, Musa ibn Jaafar as-Sadiq ambaye ni Musa al-Kadhim, na anatakiwa awe nani? Awe imamu. Kwa hali hiyo wakatofautiana na wakakufurishana. Shia Ismailia wakawakufurisha Shia al-Ithna Asharia, na Shia Ithna Asharia wakakufurisha Shia madha Ismailia, Ismailia wakakufurisha Ithna Asharia ambao ni Jaafaria, na hawa Jaafaria Ithna Asharia wakakufurisha nani? Ismailia. Na wote hawa wanaruhusiwa kwenda wapi? Hija. Hilo ni jawabu la pili hilo. Jawabu la tatu, Almamlaka al-Arabia as-Saudia harasaha Allah, viongozi wake na serikali kwa ujumla, Allah awahifadhi na Allah ailinde nchi ya Saudi Arabia, daula tauhid wa sunna, kwamba wao wanaamiliana na mashia kama wanafiki. Almunafiqun yudhhiruna alislam wa yubtinuna madha alkufr. Wanafiki huwa wanadhihirisha Uislamu na wanaficha ukafiri, na mashia wanadhihirisha Uislamu wanaficha nini? Wanaficha ukafiri. Kwa hiyo kwa kuwa wao wamedai kuwa wao ni Waislamu, wanafanyiwa muamala kama wanafiki. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliishi na wanafiki, bali sallallahu alayhi wasallam kana yaarifuhum biasmaihim wa shakhsiyatihim. Mtume alikuwa anawajua wanafiki kwa majina yao, anawajua wao wenyewe, kila mmoja anamjua kama huyu fulani ni mnafiki. Kana yaarifu dhalika alayhi salatu wasalam.
Wa maa dhalik hakuwahi kuwazuia wanafiki kwa lengo la kwenda wapi? Hija. Alikuwa anawafanyia muamala kama vile anavyowafanyia muamala Waislamu, muamala wa dhahir kama wao ni Waislamu. Alikuwa anawafanyia muamala wa dhahir. Na vile Almamlaka Alarabia Saudia, uongozi wake wanawafanyia mashia muamala wa dhahir kama wanafiki, kama vile ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwafukuza wanafiki katika Mash'ar al-Haram, katika viwanja vya hija hakuwafukuza, akaamiliana nao kama Waislamu, na wakati anawajua na anamjua mnafiki mmoja mmoja, hakuwafukuza katika hija. Na vile vile ndivyo ambavyo Almamlaka Alarabia Saudia harasaha Allah inawafanyia muamala mashia kama wanafiki, haiwapigi, haiwaui, haiwafanyii baya lolote, inawapa kheri, inawafanyia ihsani kama Waislamu wengine, lakini ikiwa inajua kwamba hawa ni wanafiki. Dalili yao kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba aliishi na wanafiki hali ya kuwa anawajua, akaishi nao bila kuwafanyia baya lolote alayhi salatu wassalam. Pamoja na kwamba masahaba walimuomba Mtume, ya Rasulullah, tunakuomba ruhusa tuwaue na kadha na kadha. Mtume akasema la, hapana. Kwa nini? Kwa sababu wao wanaonyesha, wanadhihirisha Uislamu kwamba wao ni Waislamu. Mtume akawa ameogopea hilo kwamba isije kawa wameonekana kwamba Mtume alayhi salatu wassalam anawaua Waislamu ambao wameingia katika Uislamu. Kwa hiyo kwa kuwa wanafiki hukumu yao katika Uislamu huamili, tunawafanyia muamala wa dhahir kama Waislamu wenzetu, lakini kwa tunajua kwamba hawa ni wanafiki na ni makafiri. Kwa hiyo mambo yote ya Uislamu watayafanya, wataingia msikitini, wataenda nani, wataenda Maka, watafanya kila kitu kama alivyokuwa anafanya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na ndivyo serikali ya Saudi Arabia inavyofanya. Jawabu la nne, tunauliza Ashia Rafidha al-Ithna Ashariya, tunauliza al-Ithna Ashariya kina Jalala na wengineo, tunawaambia kwamba nyinyi mnaitakidi kwamba Ismailia ni makafiri, nyinyi mnaitakidi kwamba Ismailia ni makafiri. Sisi tunauliza hili swali, kwa nini Saudia inawaruhusu makafiri kwenda wapi? Kwenda hija? Au nirudie tena swali, kwa mfano Ismailia wamekuulizeni nyinyi, Ismailia wakuulizeni nyinyi Ithna Asharia, Aljafaria, Alimamia, mkaulizwa na hawa Ismailia kwamba kwa nini nyinyi mnatukufurisha sisi Ismailia? Kama sisi ni makafiri, sisi Ismailia, mbona tunaenda hija? Mnaweza mkawajibu nini nyie Ismailia, Shia Ithna Asharia? Nini jawabu? Haraka haraka mtasema Saudia imekosea, si ndio maana yake hiyo? Mtasema Saudia inakosea, inawaingiza makafiri katika nini? Anawaingiza makafiri Makka, si ndio maana yake hiyo? Mtasema kwamba hivyo, na sisi tunawaambia hivyo hivyo, Saudia imekosea. Kwani Saudia wamekamilika? Saudia hawajakamilika wao, kama binadamu wanakosea. Tawabun, na bora ya wale wenye kukosea ni wale wenye kufanyaje? Ni wenye kutubia. Kwa hiyo jawabukum fi hadha jawabuna fi dhaka, kama vile ambavyo mnasema kwamba Saudia wamekosea kuwaingiza makafiri Maka, na sisi tunasema pia vile vile Saudia wamekosea kuwaingiza makafiri wapi? Maka, wakahiji wamekosea. Kwa nini? Kwa sababu wao Saudia ni binadamu na binadamu anakosea, na Saudia hawako 100%, hawako 100% kama wanapatia kila kitu. Hapana, wana makosa wanayafanya kama binadamu, kwamba kila mmoja maadamu ni binadamu ana makosa, anakosea. Lakini kwa sababu wao ni viongozi, ni viongozi wa dini, ni viongozi wa nchi, viongozi huwa hawanasihiwi alanan, wananasihiwa sirran. Kwa yule ambaye anakuwa na uwezo wa kuwafikia viongozi na kuwanasihi, basi anawanasihi. Lakini kama hana uwezo, Inabakia kuwaombea dua kama ilivyokuwa ni manhaji salafi, kwamba katika manhaji salafi ni kuwaombea dua viongozi, kwa sababu viongozi wakitengamaa wakawa sawa, wakawa kwenye mstari, basi hata raia watatengamaa, nchi itakuwa sawa, mambo yatakuwa mazuri. Lakini ikiwa kiongozi utamwombea dua mbaya, ukimwombea dua mbaya aangamie, awe muovu au maila dhalik, basi nchi itakuwa mbaya na mambo yatakuwa mabaya, yatakuwa hayaendi. Kwa kiongozi siku zote katika manhaji salafi, katika manhaji yetu sisi ya salaf, sisi masalafi, itikadi yetu na manhaji yetu ni kuwaombea dua viongozi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala awanyooshe na awaongoze na awaonyeshe maoni yaliyokuwa mazuri na wawe salama. Kwa nini? Kwa sababu kiongozi akitengamaa na raia watatengamaa na mambo yote katika nchi yataenda vizuri. Kwa hiyo pia na wao kama binadamu wanakosea. Kwa hiyo tunasema kwamba kama mnasema wamekosea, na sisi tunasema hivyo hivyo kwamba wamekosea. Kwa hiyo kwa majibu haya ndio maana ni Shia Ithna Asharia na mashia wengineo waliobakia, ambao nyinyi mashia mnawakufurisha na wengine pia ambao mnawakufurisha ambao sio mashia, wanaenda hija kwa sababu hizi ambazo tumezitaja. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.